Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumatatu ya leo. Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumatatu ya leo. Serikali ya Tanzania imewataka wananchi kutoa taarifa za vitendo vya unyanyasaji kwa watoto ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya watuhumiwa wanaofanya ukatili huo. Akiongea hii leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Naibu Waziri wa Sheria na Katiba nchini Tanzania Mheshimiwa Angela Kairuki amesema kuwa kila mwananchi ana wajibu wa kutoa taarifa ili kukomesha ukatili kwa wanawake na watoto. Mheshimiwa Kairuki ameongeza kuwa wananchi wanaoishi na kuwatunza watoto wahakikishe kuwa wanao uwezo wa kufanya hivyo sambamba na kujiepusha na kuwafanyia watoto hao ukatili unaoweza kuathiri afya na maisha yao.
Kwa wale ambao mnakaa na watoto wa watu, endapo unaona huna mapenzi mema wa kumchukua mtoto wa ndugu yako au mtoto wa mtu mwingine, usimchukue. Haina maana unakaa na mtoto wa mtu, ndugu yako umemridhisha, unamlea vizuri, kumbe mtoto yule unamnyanyasa. Kwanza ni kinyume cha katiba, ni kinyume na haki za binadamu, lakini pia ni kinyume cha sheria ya mtoto ya mwaka 2009.
Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii Dar es Salaam kupitia kwenye serikali ya wanafunzi wa taasisi hiyo wamemtaka Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania kumuondoa mkurugenzi wa fedha na utawala wa taasisi hiyo Bi Mboni Mpaye Mpango kwa kile waliochoeleza kwa urefu wakimtuhumu kuwa amekuwa chanzo cha matatizo mengi katika taasisi hiyo. Akiongea na vyombo vya habari chuoni hapo leo, rais wa serikali ya wanafunzi wa taasisi hiyo amesema kuwa moja ya sababu zilizopelekea wao kuchukua uamuzi huo ni kutokana na mkurugenzi huyo kuwa na mchango mkubwa katika kukwamisha shughuli za serikali ya wanafunzi.
Na kitu kibaya zaidi, hata kwenye bunge lililopita la kujadili bajeti ya mwaka wa fedha 2012 na 13, wabunge walieleza uozo wa hapa na wakaeleza sababu ni huyu mama, wakamtaja jina lake na cheo chake na sababu za msingi walizitoa. Kwa hiyo wanafunzi wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii tunaeleza wazi, tunauambia umma, tunamwambia waziri wa afya, tunaiambia serikali kwamba Mama Mpango, mkurugenzi wa fedha na utawala, hatoshi na wanafunzi hatuhitaji kuendelea kukaa naye. Hivyo ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima, tunaomba serikali ichukue hatua za haraka za kumuondoa hapa chuoni.
Kutokana na malalamiko hayo ya wanafunzi wa chuo hicho, Kurasa ilitaka kufahamu kama malalamiko hayo yamefika katika ofisi ya mkuu wa taasisi hiyo, lakini hata hivyo mkuu wa taasisi hiyo hakutaka kuzungumza chochote na vyombo vya habari. Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewataka wananchi kuhakikisha kuwa wanaepukana na upotoshwaji utakaowapelekea kujiingiza hasara kwa kuacha televisheni zao zenye mgongo nyuma walizonazo zinazotumia mfumo wa analojia na badala yake kufuata maelekezo yanayotolewa na taasisi hiyo katika kuhamia kwenye mfumo wa digitali. Hayo yameelezwa leo na afisa uhusiano wa taasisi hiyo Bwana Innocent Mungi wakati wa semina ya wadau wa mawasiliano wa wilaya Ilala na TCRA.
Sasa kilichoonekana cha msingi ni kutafuta teknolojia ambayo itawezesha hata TV hizo ambazo ni za analojia, maarufu hapa tunaziita Tanzania TV zenye matumbo, sijui wengine wanasema migongo, wengine visogo. Hizo TV hakuna ambaye atatupa, ili mradi kama ina tundu zile tatu, tundu moja ina rangi nyeupe, ingine nyekundu na ingine njano, au kwa wengine wanaita AV, ambapo decoder inaweza kuingia. Kwa hiyo king'amuzi ndio teknolojia iliwezesha televisheni zote ambazo ziko kwenye analojia ziweze kuonekana wakati wa dijitali. Kwa hiyo Mtanzania atahitaji king'amuzi ili aweze kuona dijitali.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.